Tukisalia na masuala ya dini ni kwamba kuanzishwa kwa jimbo jipya la kanisa Katoliki eneo la Wote, kaunti ya Makueni, kumepokelewa kwa shangwe na wakazi wa eneo hilo ambao walikuwa wakilazimika kusafiri hadi kaunti ya Machakos. Wakazi hao wanasema hatua hiyo itasaidia kuimarisha imani yao ya Kikatoliki. Michael Mutinda sasa anaarifu.
Wakazi wa Wote kaunti ya Makueni walishabikia hatua ya Papa Francis kuunda jimbo jipya la Wote.
First of all, we are very happy to have a new diocese called the Catholic Diocese of Wote. So we thank His Holiness Pope Francis for erecting this new diocese. Christians have been praying for it for a long time. And now we see our prayers are being answered. And so we thank God for that. So the diocese comes with so many opportunities. One, the spiritual services will be offered in a better way. The access to the bishop is easy. Another advantage of a diocese is that it's going to create also job opportunities. If, for example, you look at the bishop's secretariat, it's also going to create job opportunities. For example, we shall need drivers, maybe for various departments. We shall also need secretaries, accountants, and so on and so forth.
Waumini wa kanisa Katoliki kaunti ya Makueni wamekuwa wakilazimika kusafiri hadi mjini Machakos kupata huduma za askofu, hatua inayotajwa kuathiri imani ya wakazi.
Maendeleo itakuwa Makueni, tunaweza pata shule ya diocese, tupate hospitali, zile vitu tunatarajia kutoka kwa jimbo sana.
Kuwa na bishop wetu hapa Makueni ni faida kubwa sana kwetu kwa mambo ya Ukristo, na unajua hii itafanya pia kanisa ipanuke. Kama ni parishes zitaongezeka, outstations zitaongezeka, hata mapadri vile vile wataongezeka.
Harakati za kutafuta jimbo la Wote zilianza mwaka wa 2002. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.
Wakazi wa kijiji cha Kebuko Bobasi katika kaunti ya Kisii wameandamana.